Na mke wake Mnigeria. Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo.
Funga tu ndoa ikaharibika.
Walikuwa wamenuniana, wamegombana. Baada ya hapo waliporudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Hicho sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Haya, kingine ni nini?
Turudi kwa Mandas. Mandas tumchagua.
Mandasi umtaki mwenye hela.
Nani, tutarudi kwake.
Haya twende.
Natamani kujua plani ya Diamond kuoa ilikuwaje, kwa sababu maandalizi tumeona ilikuwa ni very local. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Sasa ile ni ndoa. Wewe unajua kuna kitu ambacho unataka kufananisha. Kuna ndoa na harusi, sherehe, au sio bwana?
Na sherehe. Kwa Kiislamu
Unataka harusi. Harusi ndio inakuja. Ndio hiyo ya kifahari unaotaka zipangwe hama kama 200 ziende, unataka hiyo mambo unataka yanakuja, lakini ndoa ndio ile. Shehe yupo, wasimamizi wapo, wazazi wanaangalia, ubani umemwagwa, Diamond kaapa kakubali, Zuchu kakubali, kwenye shida na raha maisha yataendelea, na shida na raha watakutana nazo huko mbele. Kwa kinachofuata sasa hivi sasa utashuhudia Lukuga ya sherehe. Ndio unaoitaka wewe.
na umeagiza ngamia?
Nimeagiza kama kuna mtu yeyote anauza ngamia kwa bei ya jumla. Tunataka ngamia 21 kwa sababu ya harusi ya mzee wangu. Kwa sababu tunataka kila mkoa tutatembea mikoa 21, kila mkoa atachinjwa ngamia, watu washuhudie namna ambavyo Diamond Platnumz amefunga ndoa kwa mara ya kwanza.
Na atafanya shughuli kama za Jux ama yeye mwenyewe?
Sasa hatuwezi kutoa siri sasa hivi kiongozi. Usitake nitoe siri za mzee wangu wewe.
Ukweli uko wapi kuhusu maamuzi sahihi ya Diamond kwamba anakomandiwa sana na mamake mzazi Diamond?
Nani? Sasa mamake na Diamond si lazima muongoze mtoto wake, utamzuia mama asimuongoze mtoto wake? Mamake na Diamond ana haki zote za kumuongoza Diamond pale anapoona kuna sehemu hapako sawa na kuna sehemu pako sawa.
Sahi.
Kwa sababu yule ni mtoto wake, amehangaika. Mamake na Diamond amehangaika kwa anauza vitu ili Diamond arekodi. Oso bana, amehangaika naye mtoto wake. This time mtoto wake ana mahela, eti ndo asimsikize mamake, haiwezekani. Mama Diamond, Mama Dangote ana haki zote 100%.
Unaona ni sahihi kuingilia ndoa ya wanao?
Na ndio maana nasema ana haki ya kuingilia paka mapenzi ya Diamond, mama Dangote, kwamba huyu mwanamke simtaki, namtaka huyu, kwa sababu ni mtoto wake. Huwezi kuingiza laana kum kwenye familia. Na ndio maana karuhusu Diamond amuoe Zuchu kwa sababu ni familia wanaenda. Simuona amempongeza.
Yeah.
Simuona amepongeza. Kama angekuwa hajafurahishwa, hataki, asingepongeza. Amepongeza. Mama Dangote ana haki zote katika familia ya Diamond Platnumz. Akitoka kumpenda Mama Dangote anavyompenda Diamond, wa pili ni mimi. Sasa mwezi kubisha ndio anafuata kina Santos nani kina Momo nani nani, sometimes anakuwa anamsema sema Diamond.
Okay. Sawa, kwa kumaliza na issue yako ya ubunge,
Kiseki asante sana, Smart Gin asante sana, lakini shukrani za dhati sana ziende kwa mzee wangu Manda Store. Eh bwana, usiogope kukopa. Na mzee katurahisishia kabisa, unapata mbala unachezea tena akufati mara kwa mara, umeambiwa unaamua wewe unalipa kwa awamu. Na kinachotakiwa wewe sio hela, nenda tu na kitambulisho chako. Unaona uvivu gani kutoka na kitambulisho chako? Kama kawaida Divorce Party lazima zijae. Sasa wewe kama unakuja na mpenzi wako, njoo na kitambulisho chako mapema, unaweza kashangaa mpenzi wako alilia tambo pale, una kisoswadu, unaanza kuhangaika kati Mandas yupo. Kwa hiyo imekurahisishia hata mpenzi wako akililia tambo pale pale kwenye show, wewe unatoa kitambulisho tu, utoi hela bwana, kitambulisho changu hiki niandikeni, unachukua mbala, unasebenza.
Yuko pale yani. Yeah.
Asante sana baba.
Nashukuru sana. Bane, makofi kidogo kwa D Voice.
na matukio mengi makubwa ambayo watu wanayajadili.
Sahihi. Sahihi.
Lakini kwenye issue ya wimbo ambao ameutaja wa Jux na yeye ambao unafanya vizuri Nigeria, ulileta mushkeli hapa katikati. Tuliona ni mwenzake ambaye wamekuwa wote mtaa mmoja, pia wazazi wao ni marafiki, Meja Kunta alilalamika. Sasa labda kupitia nafasi hii, ni kweli alimuibia ule wimbo ama ilikuwaje? Kwa sababu tukisikia hapa
Yule naye pengo ni kubwa kuliko maisha.
Bwana sawa.
Meja Kunta.
tusikie Dvoice anasemaje kwenye hili.
Tutamngoa lile jino bandia tu.
Sawa, sasa.
Kwa sababu hapa pia Baba Levo umesema kwamba wasanii wa WCB pia wanaandikia hadi watu wengine wimbo.
Yeah.
Sasa inaonekanaje msanii wa WCB?
Meja Kunta ana pengo na watu waliomziba lile pengo aliwageuka. Na wajua wale management yake ya kwanza ya Meja Kunta ambao walitoa hela kwenda kuziba lile pengo, alikuja kukorofishana nao akasema hataki. Nakwambia kweli mimi sijajua. Na tawaambia wale jamaa waje wakachukua lile jino lao, kwa sababu unajua mwisho wa siku no, lazima huwezi kuwa na mdomo na kati tunajua siri zako. Tawaambia wale ile management ya kwanza wakachukua jino lao ili Meja Kunta arudi kwenye pengo lake.
Bwana, asante sana.
Mwambie wana.
Sasa ningependa niliweke sawa hili swala kwa sababu sikutaka kulizungumza kwa muda mrefu.
Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo inapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji userious kidogo uwepo. About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jamaica alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana kina Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi mnaweka wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya wimbo mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuziimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa hiyo mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu, na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi sijui ni nini ambacho kinasumbua kichwa hapa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya, management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya na watu wengine.
Chukua kaimba na mtu.
Huwezi kumpangia watu wengi sana kina Linux na nani, shafuta kwa nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa.
Sahi, sahi.
Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeiba nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi kwa Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Yaani mimi wimbo ni wangu, sema kusema nimeibaje wakati mashairi yangu
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
yote.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya
Hatutoi.
Natatoa.
Hatutoi.
Natatoa.
Nasema hivi, hatutoi.
kwa sababu
Atulie. No. Kama anataka wimbo mwingine utoke, kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma.
Kweli, kweli.
Ukishatengeneza kama ni mwizi ni nini, inatengeneza picha mbaya.
Haikai vizuri. Haikai vizuri.
Alafu hatuwezi kukupa bonus ya kufanya tena kwa sababu Meja Kunta sasa hivi ukimwangalia Meja Kunta kiuhalisia, ukitaja wasanii top 110 hayumo. Nakwambia ukweli, taja, mimi nitakutajia wote ukitaka.
Wasingeli au
Nakutajia wote wa Singeli umkute Meja Kunta. Nakutajia wote, utamtaja Divoice, utataja Paten, utataja Sui Sergeant, utataja Sui nanili
Makabila.
Makabila yuko namba 11 huko. No, nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Sasa kwa mfumo huo kufanya ngoma na Divoice ni kukupa nafasi ya kurudi tena kwenye top 10. You need to respect that. That's simple.
Meja Kunta aombe msamaha.
Jana tumeona show yako Divoice,
Yeah.
Yeah.
umerudi mtaa nyumbani kule, umeua sana na hiyo tumeona pia hata ulikuwa na bosi wako Diamond.
Asante sana. Yeah, asante.
Moja ya kitu ambacho kilitushangaza wengi na labda ukituambia kwenye press hii tutakuwa tunaelewa, ulipokuja kuandika mtandaoni ya kwamba jamani, mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Ina maana ilionekana ulikuwa unapigiwa simu sana kuhusiana na kile kilichotokea kuhusu Diamond. Kwa ukaribu, umekuwa kwa karibu sana na Diamond, akiwepo yeye, Zuchu, wewe hupo.
Yeah.
Kutokujua jambo lolote la karibu la kifamilia kama lile limewashangaza watu.
Yeah.
Kauli yako ni ipi?
Kauli yangu lazima Watanzania wajue sisi tupo kama karibu kama familia, lakini by the way mfano mimi siwezi kuacha tu kuzunguka na Baba Levo kuhakikisha tour yangu inaendaje, michakato yangu, sababu dakika za mwisho kinachotukutanisha sisi wote sehemu moja ni kazi. Kwa hiyo hata naamini hamna tajiri ambaye anampenda mfanyakazi wake ambaye hampi faida yoyote. Kwa hiyo si mimi nilikuwa katika kutafuta faida yangu, katika kupambania ndoto zangu.